Unatokea wapi?
Natoka Liwale.
Eh?
Ongea kwa sauti, unatokea wapi?
Ulikuwa unatokea wapi?
Liwale.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa nakwenda nani hapa
Ulikuwa unakwenda wapi? Yaani umetoka Liwale unaenda wapi?
nani Chinongwe.
Wapi?
Chinongwe.
Chinongwe. Na ulikuwa
Kufika kwa pale ulikuwa unampitia nani?
Nilipita tu njia, sijui nilivutwa tu na ile kitu.
Mkono nyosha huo.
Onyesha mikono.
Huo ndo wake vile vile hivyo hivyo.
Mlemavu sio? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Venant Sidi na Mponda,
Unakaa wapi?
nakaa Liwale, lakini makao yangu makubwa shambani hapo nani Famweti
Nachingwea.
shambani.
Mtoto wako anaitwa nani mkubwa?
Mtoto wangu wako Dar es Salaam kule, mmoja anaitwa Getruda, mmoja anaitwa nani Xavier.
Mmoja
Excited.
Xavier. Wako da wote.
Liwale unaishi na nani?
Liwale na mke wangu,
Eh. Unaishi na mke wako. Mke wako anaitwa nani?
lakini amefariki mwaka jana, ndio maana nimerudi hapa mashambani, ndio najitegemea pale.
Sasa ulikuwa unaenda kufanya kazi gani?
Si unajua watu tu wakanilazimisha, wakanipa madawa niende huko
Ufanyaje?
Nenda wewe.
Uende wapi? Wamekudhalimisha uende wapi?
Watu kina nani?
huko Chinongwe.
Wamekudhalimisha uende wapi?
Chinongwe
Uende Chinongwe.
Kufanya.
Ukafanye nini?
nikachukua nani kina watu yaani kitata kidogo
Ongeza sauti, ukawachukue watu.
Una kitanda kidogo. Haya, ukachukue watu. Uwapeleke wapi?
pelekwe Liwale.
Wapeleke Liwale. Ulifika
Sikufika,
ukakutana na nini?
nikakuta na kitu tu nashuka tu
Ukajikuta tu unashuka tu.
Na kile tulicho kichoma moto kile ni nini?
Kile ni nyungo, ni ndege, ni ndege ya kishirikina.
Ni usafiri, ndio usafiri wako.
Ndio usafiri wako.
Na mule wanakaa watu wangapi?
Mle naweza kukaa hata 30.
Yeah.
Sasa kwa nini
Kwenye kale kanyungu wanakaa watu 30.
Kale akawe vile
Eh.
usafiri wako ukawa unapaka
wakati
Ngoja kwanza.
kinaruka kinakuwa kikubwa.
Okay, wewe ulikuwa unaenda kuwachukua watu kule. Unaenda kuwachukua, yani unawafanyaje, unawachukuaje?
Mimi natumwa tu nakachukua wale nawapelekee wenyewe kule, hata
Unawaua au? Unawafanyaje?
wanatumwa tu kazi,
Eh?
Oya, mpenye yako ya
wanatumwa kazi, wanatumwa tu kazi.
Unatuma? Wanatuma kazi. Na watu wenyewe watu wapo kwenye mambo ya ushirikina. Eh? Eh?
Ndio.
Kwa umeishia njiani.
Blaza wako yule.
Huyu brother yako?
Mtaalamu. Bado utanipigia basi mimi naenda hivi.
Haina shida, haina shida.
Kwa hiyo hii ndio kazi yako. Wewe ndio mchawi mkubwa.
Mimi nitumwa.
Wewe mtumwa.
Kwa hiyo hiyo upaka usoni kwa ajili ya nini?
Hiyo mpaka hiyo ni dawa gani?
Wanasema ndio
Usionekane.
Usionekane au upakishe wapi?
Usionekane na nani yao kuhusu gari yao hapa walifunga
Hapo ulifunga nini hapo?
Irizi.
ilizi na hapa
Ili iweje?
ili ni safiri salama.
Mwaka wangapi sasa hivi unafanya hii kazi?
Sasa ni mwaka huu tu.
Mwaka huu?
Sawa, hapana bwana. Yaani mwaka huu wewe unaweza ukaendesha gari mwaka mmoja?
Hapana bwana mzee. Mzee unataka tuanze tena kumfanya?
Ushirikina unajua unapewa na madawa.
Kwa hiyo hao watu waliokutuma unawajua? Hao watu uliowatuma unawajua?
Najua.
Wako wapi?
Ni wale
Wako Liwale. Ndio wanafanya hiyo kazi.
Poa.
Una miaka mingapi sasa hivi mzee?
Sio sura mimi.
Mimi saa hizi na miaka 65.
Alafu wengi wananifananisha sana.
Una miaka
Mimi dis
65.
65. 65.
andika 06 52 22 67 94.
65 mbona uko hivi? Una miaka 65 kweli? Haya.
94.
Mtaalamu, hebu endelea kumuuliza maswali mengine mtaalamu. Watu kuna wataalamu vijana kabisa. Nimekubali ndugu yangu.
Wataalamu wasema mabisheo.
Kaka nimekubali. Itabidi kutafuta.
Umeona kibao kile?
Kwa hiyo wewe mchana unaweza kuruka.
Kibao umekiona?
Mchana unaweza kuruka.
Leo kwa makini kingefika kile.
Haiwezekani. Kwa nini haiwezekani kuruka mchana?
Sababu Giza lile la kuwapumbaza watu wale inakuwa haipo. Alafu mimi mtaalamu naona mwisho wangu leo inabidi ukanitengeneze kifo.
Mwisho wako leo. Unaumikiwa na nini? Kifo. Maana uchawi maana yake sio ni mzuri.
Sasa ukanitengeneze kabisa ili niache habari hizi zote.
Umeelewa? Maana yake pale bila mafanda maana yake ulikuwa unakufa. Umeelewa? Bila mafanda maana yake ulikuwa unafanyaje? Unakufa. Na nyinyi mnakutana na mimi.
Pamoja na wewe mtaalamu wa kushukuru sasa. Eh? Kilicho.